Vile she's living my life. Yani ana live yale maisha ambayo.
Baada ya Wema Sepetu kutamka maneno hayo, basi Zari the Boss Lady hakuwa nyuma. Aliweza kuandika maneno fulani kwa Kiingereza, lakini maneno hayo mashabiki au fans wake, yani Zari the Boss Lady, wamekuwa wakisema kwamba amemjibu Wema Sepetu. Maneno hayo yanasomeka hivi: "No darling, I'm not having your life. I am living my life according to God plan. Shit. What a second, what's stopping you from living your life? I means your real life. Shit. Hashtag to whom I may concern." Kuna mtu eti inaishi maisha yake. Shit. Akika emoji za kucheka. Baby, I'm hustler. Take notes. Maneno haya yameonekana Zari the Boss Lady akimjibu Wema Sepetu kwa kusema kwamba yani Zari anaishi maisha ya Wema Sepetu. Kumbuka kwamba Wema Sepetu alikuwa katika mapenzi na Diamond Platnumz kwa muda, lakini Wema Sepetu alishindwa kupata mtoto na Diamond Platnumz. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa muda mfupi tu, wameweza kuzaa mtoto na jina lake anaitwa Tiffah. Sasa baada ya kupata mtoto huyo, Wema amesema kwamba nafasi ile ingekuwa nafasi yake, yaani Zari the Boss Lady anaishi maisha ya Wema Sepetu, na comment zimekuwa nyingi sana sana baada ya mambo hayo kutokea. Kwa mfano, comment nyingine hapa imemtag Wema Sepetu na kusema sijui kama hizi habari zimekufikia au nijifunze kunyamaza, kwamba huyu ni fans wa Zari the Boss Lady amemtagi Wema Sepetu na kuandika maneno hayo. Na kuna mfano mwingine hapa ameandika Mama T, umeanza uchokozi lini? Huu ujumbe ni wa afu akaweka emoji za kucheka. Yaani Instagram kumeweza kuchafuka sana baada ya maneno hayo ya Wema Sepetu kusikika. Na mwingine huyu anajulikana kwa Lee Petri ameweza kumtag Wema Sepetu tu na kukaa kimya, ikimaanisha kwamba je, Wema Sepetu umeona ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameuandika? Na mwingine hapa anasema anaitwa Shitbeth amemtag Wema Sepetu na kusema kwamba take notes in Zari the Boss Lady voice. Kwa wote hawa ni fans wa Zari Boss Lady wamemtagi Wema Sepetu ili Wema Sepetu aone kile ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukiandika kwamba huu ujumbe amejibiwa yeye. Na mwingine anaitwa Mam Basam amemtagi AM Ona na pia amemtagi Wema Sepetu. Kumbuka kwamba Zari Boss Lady ni mwanamke ambaye na business zake, anamiliki skuli, anamiliki nyumba nyingi, ana fedha zake, ni mwanamke ambaye hana shida katika maisha haya. Sasa baada ya kauli ya Wema kusema kwamba anaishi maisha yake kidogo, Zari alichukulia vibaya kwamba yeye haishi maisha ya mtu, yeye ni mwanamke ambaye ana hasa katika maisha yake. Wewe una maoni gani kuhusiana na mambo ambayo yanatendeka au yanaendelea kati ya Wema Sepetu na Zari the Boss Lady? Vipi? Weka comment yako chini. Ulikuwa na mimi Theone Official. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na comment. Thank you.